Habari za wakati huu hapa, karibu sana ndani ya Ayo TV. Moja ya picha ambayo ilitrendi sana ndani ya wiki hii ni picha kutokea Ikulu jijini Dar es Salaam, ni katika futari ambayo iliandaliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ilikuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa tatu mwaka 2024. Alialika mastaa mbalimbali, wasanii wa muziki wa Bongo Flava, dance na hata wasanii wa movie. Lakini picha katika picha zote iliyotrendi sana ni picha ya wauza madafu ambao walionekana Ikulu wakiwa wanasalimiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimempata Samueli Komboteka, ni miongoni mwa wauza madafu aliyekuwepo Ikulu siku ya futari ile. Nina mengi ambayo ningependa uyafahamu kutoka kwake, lakini kubwa lilonivutia mimi ni kwamba mbali na yeye kujihusisha na biashara ya kuuza madafu, yeye pia ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo cha NIT akiwa anasomea masuala ya lojistiki. Nazoea wewe, najua wewe ushazoea sana kula madafu, lakini vitu kama hivi ni adimu sana wewe kuvipata.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nimenye dafu, mimi nikufungulie hii. Au unasema katie dafu moja.
Asante sana, asante.
Letee lenye maji.
Sawa sawa.
Penda lenye maji. Yeah. Mtaalamu uko vizuri. Unauza madafu mwaka wangapi?
Huu mwaka wa pili unaenda kuisha.
Ah, unaenda kuisha.
Tangia mwaka jana.
Karibu Afebeli.
Asante sana.
Najua hivi vitu ushavizoea.
Ndiyo kabisa. Nashukuru sana ndugu yangu.
Karibu sana Samuel.
Asante sana.
Kwa upambanaji ule wewe ungekuwa hoteli ningekupa hadhi ya nyota 5.
Asante.
Labda kwa mtu ambaye anakuona anaweza akashangaa tu akajua labda umeibukia from nowhere. Mimi ningependa nifahamu historia yako, umezaliwa wapi, umekulia wapi na elimu yako.
Nimezaliwa mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela, kata ya Ipande, kijiji cha Kwenjula, mtaa wa Majengo. Nimesoma shule ya msingi darasa la kwanza mpaka darasa la saba katika shule ya msingi Njugilo. Nikasoma elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne katika shule ya sekondari Ipande. Nikachukua advance shule ya sekondari Mbekenyera iliyokuwepo mkoa wa Ruangwa, mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa. Nikaenda kusoma degree ya logistics katika chuo cha NIT ambapo mpaka sasa hivi bado nasoma, niko mwaka wa pili.
Uko mwaka wa pili.
Yeah.
Sasa ilikuwaje ukajiingiza kwenye biashara ya kuuza madafu?
Ni katika tu harakati za kujitafuta hapa na pale, kwa sababu sisi tulikotoka maisha ni magumu. Hela imekuwa ngumu, wazazi wetu kidogo kipato kiko chini. Wakati kupambana pambana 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 huku na huku, jikuta umepata sehemu tufanye kazi, tunaanza kufanya kazi, kwanza kuuza madafu, kwa unapata chochote kitu unachokipata, unabangaiza, unakula, ukipata hela kidogo unaweka, unalipa kodi, unapunguzia kidogo ada nyumbani, wanakutumia kidogo nao una balance, kwa maisha yakawa yanaenda hivyo.
Labda niulize swali la msingi ambalo watu wengi wanapenda kulifahamu. Ilikuwaje mkaenda kuuza madafu Ikulu au mkapeleka madafu Ikulu?
Ilikuwa ni siku ya Jumanne, mida kama saa 5. Tulikuwa tupo kijiweni pale. Akapita mtu na gari yake, akatuita. Naweza nikapata madafu, akatuuliza naweza kupata madafu 200? Akamwambia madafu 200 yanapatikana. Akasema basi endeleeni huo mzigo, baadaye nitaelekeza wapi muyalete. Tukaandaa sisi mzigo, ulipofika muda tukapigiwa simu tupeleke mzigo wapi. Tulipofika pale tukaambiwa, mpaka sisi tukaambiwa mlete wizara ya fedha. Tulipofika pale wizara ya fedha tukapigiwa simu, ingieni ndani Ikulu, na tukaingia mle ndani kupeleka madafu.
Aliyekuwa ameagiza madafu ni mnamjua?
Ndio, ni Mheshimiwa Magoti.
Anaitwa Magoti.
Yeah.
Nyie labda mazoea yenu na Magoti pale yakoje?
Yaani nikasema mazoea yapo hayapo. Sisi yule ni kama mteja wetu wa madafu. Anakujaga ananunua dafu anaondoka, anakujaga ananunua dafu anaondoka, basi hamna kingine tunachozoea nacho zaidi ya hicho. Yule ni kama mteja wetu ambaye sio ndo kama katupa ofa, anataka mzigo.
Na ile siku ambayo mnaambiwa ingieni Ikulu mlete au madafu, nyinyi mliipokeaje?
In short, baada ya kufika pale kuambia kwanza ni Ikulu, mimi kama mimi kwanza nilikuwa nimejaa furaha sana. Na baada ya kufika mle ndani kwanza nilichanganyikiwa. Yaani nikaa naona kwa sababu nisema mambo kwanza sikutegemea kwamba mimi cha kunipeleka kuja kunipeleka Ikulu ni kipi, mpaka nikaingia pale ndani nikapaona tu palivyo tu nipaone. Nikawa nawaza sana, lakini Mungu, nasema kwamba Mungu lazima atakupa tu, hata hiyo kwa kuchelewa hiyo kwa nini. Siku ya siku ikafika, ukapata bahati, ukaingia mpaka ndani, tukakaribisha mpaka ndani, tukapokelewa vizuri, tukahudumiwa, tukasaidiwa mpaka mwisho wa siku tukaondoka.
Mkaondoka.
Yeah.
Ilivyotokea mkamuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia akiwa anapita kuwasalimia, ilikuwaje?
Yaani kwa mimi Nilipokuwa naenda Ikulu, kwanza sikutegemea kitu kama hicho, kwamba mimi nikienda kule nitamuona mama.
Mlipokeaje kwanza?
Kwa sababu akili yangu kana ananiambia hata kama mimi nimeenda kuuza dafu, hata kama mheshimiwa atataka hilo dafu, nijua ataniagiza mimi nikate dafu afu nitampa mtu ampelekee mama. Lakini nikashangaa mama alipotoka kuswali akapita mbele yetu na kukaribisha, karibuni sana wanangu. Kitu ambacho pale pale kwa kama mimi nishode pale, yani nilikuwa kwanza akili yangu haiko sawa. Yani mtu atakiniuliza hapa nilikuwa sielewi. Yani nimejaa furaha, siamini kama kweli mimi ndio nimetokea leo nipata bahati, namuona mama live kabisa, mama ananikaribisha, karibuni sana wanangu. Kitu ambacho yani kwangu ilikuwa cha mshangao sana, sikutegemea kwa upande wangu.
Na labda wakati tunapeleka madafu labda mlilipwa pesa kiasi gani?
Ni hela nyingi sana tulipewa, yani ni hela nyingi sana ambayo katika mimi maisha yangu yote, katika biashara yangu sikutegemea nije niipate. Ni hela ambayo ilinisaidia sana, nikaweza kulipa ada, nikalipa kodi, nikanunua vitu vyangu vya ndani. Hela nyingi sana tulisaidiwa na mama, ni hela nyingi.
Okay.
Nyingi sana.
Na mazingira yenu ya ufanyaji shughuli zenu pale siku hiyo mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnawapa watu huduma ya madafu au ni kitu gani mlikuwa mnafanya?
Sisi pale waga tunauzaga kila siku. Kwa pale tukawa tunakatakata madafu na
Yaani I mean mlivyokuwa Ikulu mle ndani.
Ndio, ilikuwa kuwakatia watu madafu na kuwapa.
Shughuli yenu ilikuwa ni nini?
Akija mtu anamwambia mkatie yule pale, yani kama tuna supply, unakata unampa huyu, unampa huyu, mkatie huyu, mkatie huyu, mkatie mpaka mzigo kaisha. Tukaambia tukakae wapi, tukasubiria, akaambia kapangeni foleni pale, na tukapewa hela zetu na tukawa tunaondoka.
Mlifuturu na nyie?
Ah, hapana, sisi hatukufuturu.
Kwa nini sasa?
Sisi in short kwanza tusingeweza, kwa sababu tulikuwa tumechanganyikiwa, tumejaa furaha. Ile kitu kwanza tusingeweza. Yaani tulikuwa sisi tumejaa furaha. Alafu baada ya pale kuambia tukatia watu, watu walikuwa ni wengi. Kwa hiyo masupply tulikuwa wachache kuliko idadi ya watu. Kwa hiyo tukawa tuko huku huku, japo kwa mfano kama mimi daula ya kilengo ilikuwa haiko sawa.
Ikulu walikuwepo viongozi mbalimbali katika ile siku ya futari.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni viongozi gani ambao mliweza kuwahudumia pia madafu?
Kwa mimi asilimia kubwa niliowahudumia ni watu wa usalama na wale walinzi. Kwa sababu pale baada ya mheshimiwa kupita tukagawanya watu, kutoka watu wanne, tukagawanya watu wawili wawili. Kuna watu wakaambiwa waingie huku, kuna watu wakaambiwa tukakatia watu upande wa huku. Ukipita mlangoni kwa ndani, tukaambiwa tukakatia wale watu. Kwa hiyo mimi nikawa niko upande wa huku. Tukahudumia, mwisho sasa tukachukuliwa wote, tukatolewa pale geti la kwanza, ukishaingia kuna geti la kwanza pale. Na tukakaa pale tukasubiria, wakaja watu wa usalama wakatuelekeza, akatuambia wakaja watuchukua, akatuambia tuingilie wapi, tukaingia pale tukakaa pale, tukapewa hela zetu, tukaruhusiwa kuondoka.
Okay, kwa mtu ambaye hajawahi kufika Ikulu ya Dar es Salaam, hajawahi kufika Ikulu, ndio mmekutana kwenye vijiwe vyenu vya kuuza madafu vile mnakaa kuna muda mnapigaga pigaga story.
Ndio.
Akwambia bwana, hem nihadisie Ikulu pakoje? Hem niambie pakoje?
Kwanza yani ni sehemu ambayo kwanza ni ya tofauti sana. Mazingira yake ni mazuri sana, yanavutia. Pana hewa nzuri, mazingira yanavutia, yani vivuli vipo, miti imepangiliwa vizuri. Pana mazingira mazuri hata kwa kukaa, pana hewa safi, yani ni sehemu ambayo panavutia sana. Yani ukikaa pale lazima ujisikie fahari sana. Yani sehemu tofauti na nje huko unavyodhania na ndani. Ndani ni pazuri sana na pametulia.
Kwa jinsi ulivyokutana na Rais Samia, ulimuona ni mtu wa aina gani?
In short, mtu Mama Samia huwezi kumuona kama ni mtu wa kawaida siku zote. Mtu mkubwa ni mkubwa tu siku zote. The way mimi baada ya kumuona na kuniambia karibuni sana wanangu, mimi kwa pale in short, yani mimi kwanza nilichanganyikiwa. Kwa sababu naona kama nilivyosema, sikutegemea kile kitu. Hata kama najua, hata kama nitaingia Ikulu, nijua akili yangu siwezi nikamuona mama. Lazima mama atakaa mbali, mama hawezi akaonekana kila kirahisi hivi. Unajua mama atakaa kwa ndani kabisa huko, lakini nikashangaa mama kapita mbele yetu, kutoka kuswali na kuingia pale ndani. Si mpaka pale mama ananiambia karibu wanangu. Yaani nisikia fahari sana, yani sana sana.
Mbali na kumuuzia madafu, kuuza madafu Ikulu na kuwauzia viongozi, kuuza sehemu kama hiyo, ushawauzia viongozi gani wengine madafu? Mtu gani mashuhuri ushawahi kumuuzia dafu wewe?
In short, kwa pale sisi tunapofanyia kazi wanapitaga watu wengi. Kuna watu wa usalama wanakujaga wananunua madafu wanaondoka. Kuna waandishi wa habari wanakujaga pale wananunua wanaondoka. Ni watu wengi tu, lakini sio.
Kwa nini wewe kijiwe chako kikaenda kuwa A to Z pale kwenye kuuza madafu na isiwe sehemu nyingine yoyote katika Dar es Salaam hii?
Kile kituo ilikuwa ni katika kujaribu tu bahati kwamba na mimi nijaribu labda kuweka biashara yangu hapa nione biashara itaendaje, kwa sababu pale tumeweka kijiwe, kwa sababu baada ya kuangalia pale kuna Wahindi wengi wanakaa pale Juzi apartment. Alafu nikijua Wahindi wengi tunajua wanapenda madafu. Kwa hiyo tukaona hapa kituo kitakuwa ni salama zaidi na patakuwa na wateja kwa sababu Wahindi wako wengi, ndio maana tukaweka pale.
Okay. Labda nirudi sasa kwenye upande wa familia yako. Umeambia kutokana na ugumu wa maisha. Kwa hiyo nyinyi mko wangapi?
Tumezaliwa sisi wawili, mimi na dadangu.
Kuna dada yako anajishughulisha nini?
Dadangu ameolewa.
Kwenye mitandao ya kijamii story iliyokuwepo kwamba hawa wanaouza madafu pale wale ni watu wa usalama, wale sio watu wa kawaida.
Vipi wewe ulivyotoka kuuza madafu pale? Hizo story ulikutana nazo?
Kwa mimi sasa kama nikutana nazo hizo story ndio kwa mara ya kwanza nazisikia sasa hivi. Kwa sababu watu wengi waliona zile picha nauza mimi madafu na naojuana nao wananijua kabisa mimi ni nani, nasoma wapi, nafanya kazi gani. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana kufikiria kwamba mimi ni mtu wa usalama, lakini hiyo ilikuwa ni kwa watu ambao hawanijui mimi kwamba ni nani, ndio walikuwa wanaojibu. Ndio maana nilipofika leo naonekana naulizwa kwamba wewe mbona kama mtu wa usalama. Mimi mwenyewe ilikuwa kama nimekuwa surprise kwamba kumbe ilikuwa inaendelea story kwamba mimi ni mtu wa usalama. Kitu ambacho mimi mwenyewe ndo nikawa nashangaa, ni kama surprise, kama surprise.
Wenzio huko hawajasema sema, yani wenzako.
Kwa wenzangu hata wao sijasikia wakiongelea hiyo issue kwamba sisi tunaambia sisi ni usalama, sijasikia kabisa hiyo story. Kwa sababu kwa sasa hivi kwanza wengi wao tulikuwa siku ile tukawa tumepoteana kwa sababu kila mtu akasema ah, ngoja nipumzike. Yeye yenyewe nazo maneno nishazipata. Acha nipumzike kidogo nipate nguvu ndo nitarudi. Kuna mwenzangu ambaye mimi nilikuwa nauza naye sasa hivi kaondoka kaenda nyumbani kwao kusalimia. Kwa sababu baada ya kupata hela akaona kidogo aende nyumbani na akasalimia akawajulia hali wakoje, arudi mjini.
Unasoma NIT na nadhani utamaliza. Ni mwaka wa pili sasa, kwa unaenda mwaka wa tatu, utafika utamaliza. Una future unatamani kuja kufanya kazi gani au kuja kufanya?
Yaani kwa upande wangu sasa nikasema kuna kazi ambayo natamani nije nifanye, kazi ambayo kama nimejipanga nifanye kazi gani. Mimi ni mtu ambaye napambana. Kazi itakuja mbele yangu sasa nikaikataa. Fursa yote itakayojitokeza kwamba nataka kufanya hiki hiki hiki, mimi nitafanya. Sasa nikataa chochote. Kampuni yoyote, sehemu yoyote ambayo inahusiana na kitu ambacho nimesomea mimi, mimi nitafanya kazi. Popote pale nitakapopata nafasi afu kile kitu kinahusiana na mimi nitafanya kazi popote. Kwa sijapanga kwamba nataka nimalize chuo niende wapi. Sisi wengine hatuna connection, tunapambana wenyewe. Ni kwenda kuomba kwa mtu nisaidie, naomba, unaenda ofisini naomba nisaidie nifanye kazi hivi na hivi. Nitakapopata nafasi nitatumia nafasi yangu vizuri pale pale.
Mlivyokuwa pale Ikulu mnasema nyewe sio watu wa usalama, ni watu mmechukuliwa. Lakini watu kwenye mitandao walikuwa wanajaji kwamba mbona hapa kama mlionekana na hapa ipo. Ilikuwa ni nini mlikuwa
Kwa kitu ambacho kinaonekana hapa kwamba watu mpaka wakawa wanahisi ni kitu cha tofauti. Vile vilikuwa ni visu ambavyo vinolewa kwa ajili ya kwenda kukatia madafu. Kwa sababu katika maelekezo tuliokuwa tumepewa, tuliambiwa usije na kisu kimoja. Njoo anza visu vya kutosha, yaani vifaa vya kutosha, mirija ya kutosha, ndimu za kutosha. Kwa hiyo tukawa tunatembea na visu zaidi ya kimoja, vingine vimeweka mfukoni, vingine unakatia kwamba hata kikikatika au kikavunjika kisu kimoja kikaribika, unachukua kingine usisumbuke. Ndio kimewekwa mfukoni hapa, mtu akawa anahisi kama kuna kitu cha tofauti, lakini hamna chochote.
Hapa ndio hitimisho ambapo leo imekutana dafu pamoja na Afya Berry katika kitivo hichi cha madafu. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kukaa karibu na Ayo TV pamoja na Millard Ayo. Endelea kusubscribe kupitia YouTube yetu, andika Millard Ayo. Ungana na familia yetu yenye watu zaidi ya milioni 3. Instagram utatufollow Millard Ayo, Twitter Millard Ayo, Facebook ni Millard Ayo.